Mwesh mtarajiwa, ama sasa ushaanza kuitwa Mwesh?
Yes. Watu wananiita hivyo, lakini sasa unajua hiyo unaitwa saa ile wanataka kitu.
So nilikuwa nakuuliza
Eh,
ni nini yenye Wanjohi amefanya wrong yenye hamtaki kumsupport tena, mnataka sasa nyinyi ndo muingie?
eh. Eh,
Nilikuwa nakwambia nimeona akitengeneza barabara, unasema ni ya World Bank. Sasa yeye alipatikana aje hapo? Alikuwa na ako contracted ama?
Sielewi. Lakini ile vitu yenye hajafanya, hiyo ndo tunataka tukuje kufanya. Eh.
Moja.
Kitu ya kwanza ni kuangalia, ni kukuwa mtetezi wa vijana. Vijana wapate nafasi nzuri ya kufanya kazi hii town. Kwa sababu vijana wanaweza jiajiri. Vijana wa sahii ni watu great minds mbaya sana. Wanajiajiri. Kitu ya pili, kama hiyo Huruma, insecurities ziko na ilikuwa imeisha.
Watu wameanza kunyongwa tena.
Watu wameanza kunyongwa nyongolo. Tutaangalia tuone vile tutafanya hiyo crime iishe, kumaliza crime kwanza. But sasa major
Ngoja before uende kwa Meja. Unajua hapa mimi napendaga mtu anasema na anasema fact, eh? Sasa crime, unajua sasa umeanza kuongea sasa kama politicians wengine. Wanasema tutaangalia, tutapanga, tutatenga. Unaona? Unafaa utuambie Jonte, crime Huruma imekuwa mingi saa hii.
eh, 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 eh.
Watu wananyongwa, tuseme by maybe tuseme by saa 4 huwezi tembea, si ndio?
We, watu wa pikipiki wana
Unafaa utuambie hivi ndio tunapanga kumaliza hii crime.
sikia. Unaona tukiempower vijana na tuwape enough ama good working environment yenyewe, wale watajibuild na business zao, kwa sababu ukiangalia hizi kazi za kazi mingi za ofisi na za makampuni, technology inakuja ikizireplace. Juu kama unapata kama kuna mtu alikuwa anaweka record za nini, siku hizi mtu akiingia ofisi anakata tiketi yake hapo, na hiyo tiketi vile imekatwa hivyo ndo imeweka record kwa
Ndio hivyo. Imeweka records. Huyu alifika saa fulani nini.
na unaambiwa sasa hiyo enda ukiekanga hivi, unaona? So
Siku hizi hata petrol station saa hizi zimekuja, unashuka unajiwekea mafuta.
unaona na unalipa tu nini yako hapo. Sasa unaona vijana kuna kazi zenye haziwezi kuwa replaced. Hizi za okay, juu unaona hii technology nayo ni mbaya, ina replace kazi zote.
AI imekuja vibaya sana.
Imekuja vibaya. But sasa kuna hizi services zenye wananchi wana require hapa chini. Vijana wanajituma kama kuosha gari, kufanya nini. Hizo vitu ni vitu tunaweza jibuild nazo kama community na tuweke ule kijana akiwa busy. Unacheki? Tukimweka akiwa busy na tukimpea time na tukimuonyesha hii vitu tafuta ukuwe na ganji ukae nini, juu vijana wanataka kujibuild na vijana wanapenda maendeleo. Tutakuwa tumemnyima ile, tutakuwa tumempunguzia ile time yenye yako idle. Na hata mzungu hakukosea wakati alisema idle mind is devil's workshop. So hiyo time yenye yako idle ndo anatumia kuona niingie kwa drugs, nifanye nini, niingie kwa crime, unacheki? So hiyo time tumempunguzia. At the end atamaliza siku kama amechoka, ako na time kidogo. So akimaliza yeye atatoka hapo aende mahali wanakutana na marafiki zake, watulie, waongee mbili tatu, aende nyumbani kwa familia yake. Si unaona? Tutakuwa tumempea, tumejenga juu. Ah, okay, hao vijana wengi huku nje pia si ati wako na hiyo greed ya nini hivyo. Wanataka tu, wako contented tu, wanataka tu kitu yenyewe ina sustain life na inalipa bills na anaendelea kimaendeleo, unacheki? Eh.
Hapo sawa. So sio ati ni ile pesa ya MCA ndio inakusukuma.
Hakuna pesa ya MCA.
Nasikia kuna kakiti ka MCA wanapeananga hapo matenda tenda nini.
Kae
Hiyo kiti ya MCA MCA wa saa hii Wanjohi, mnaona nikaa amefanyia nini? 'Cause siku hizi Wanjohi ni baller, man. Eh? Siku hizi anaendesha magari kubwa kubwa.
Hey.
Lakini at the same time ako kwa ground.
Kenya anafanyia sijui.
Eh?
Kenya anafanyia sijui.
Eh.
Kenya anafanyia sijui kabisa juu naangalia, nikiangalia hivi mtaa. Kwanza mtaa yangu kuna barabara imeharibika hapo siku mingi imeishi hapo. Mpaka huyu pastor wa Jesus Winner ndo alikuja akaeka akamwaga murram kwa hiyo barabara yote.
Church ndio ikafanya kazi sasa.
Eh. Sasa
Na ama Hurumani kubwa. Unajua labda Hurumani kubwa anaenda polepole anaanzia huku.
Wangesema wamgawanyishie yenye ataweza. Kama ni kubwa eh,
Wampatie yenye ataweza. Hiyo ni point by the way.
ndio hata sisi tubaki na yenye tutaweza. Si unaona? Eh, eh.
Lakini kuna scandal ilitokea juzi, eh?
Mm,
Hapo tu. Unajua sasa tunaongea mambo ya MCA, lazima tuongelee mwenye yako.
mhm, mm,
Sawa? Tukaona sisi watu wenye tunaonea kwa mitandao, eh?
mm,
Tukaona hapo hiyo barabara unasema ni ya nini? Ya World Bank.
mm,
Wanjohi alikuwa hapo.
mm,
Kuna dem fulani alikuwa hapo, alikuwa anateta sijui hapa penye barabara inapita ilikuwa shamba ya shosho yake, kitu kaa hiyo.
mhm, mhm,
Wakazushiana hapo paka kaona Wanjohi amepiga simu imeanguka huko, na akaambia tena mwingine sijui ndugu yake hapo, hata wewe usipochunga atakuchapa.
mhm,
Eh? So ni, from outside looking in, mi kama mtu wa kawaida na mtu mwenye anapenda integrity, niliona as a leader hapo alikuwa ameenda sana.
mm, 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 mm.
Like
Ukuwa kiongozi, unajua hata ukuwa kiongozi, ukiangalia hasira, ukuwa na usipo control your anger ama temper, inaweza kuwa disasterful sana kwako kwa sababu unaweza kuna at some point unaweza kuwa una make point yenye ni logic, but kulingana na ule
Yeah, I get your sense.
I get your sense, but sasa hata kama I get na unaona ni logic, ufai tena kurespond in a violent way, ati kama kugonga simu, kugonga kofi ama kufanya nini, ufai, kwa sababu kuna kitu inaitwa tolerance.
Lazima ukuwe tolerant na patient kidogo na
Na unaona tolerance, kwanza tolerance inaweza kuokoa kwa vitu mingi sana. Juu unaangalianga hivi unaona mtu huyu yenyewe ananitafuta huyu, lakini juu uko tolerant
Unampimia tu
unampimia tu, eh. Lakini sasa as a leader tena ufai ku go to war with people who elected you. It's not yeah, ifai watu kwanza watu wako wenye wako kwa nini yako, you can't go to war with them.
Yeah, hiyo ni noma. Hiyo ni noma sana. Noma sana. So we saa hii so far already umeshatengeneza manifesto.
Eh,
Unangoja kulaunch.
nangoja kulaunch, nangoja
Chama?
chama bado, but tuta communicate. Unajua
Hakuna chama umeangalia ukaona hii ni chama yenye inaendana na mambo yangu? Juu chama ziko, kuna UDA, kuna ODM, kuna UDM, kuna hii mpya ya Riggy G inaitwa nini?
Chama lakini kuna chama nimeona, kuna chama nimeona
Tunasikiza ground.
DCP.
DCP, hizo zote.
Kuna jamaa amejiami nayo huko na ni chama wako sawa. Chama kuna chama hii nimesahau jina yake, lakini ni chama niliona Maraga anasimama nayo.
Ya Maraga.
Nafikiria kusimama nayo chama ya Maraga
Kwa nini? Kwa nini ya Maraga?
kwa sababu ukiangalia Maraga ni mtu anasimama na vitu zote zenye mi naendanisha nazo, integrity, moral na nini, ako fiti, ako BA.
Maraga nasikia ndio judge mwenye hajawahi chukua bribe.
Siko sure about that.
Hiyo sijui, Hatujui, lakini wanasema. Wanasema.
Siko sure about that, 'cause sasa
Lakini si watu wengine wanasema Maraga ni project ya Ruto.
Sasa
Na sasa unataka kuingia kwa chama ya project.
Ah ah. Unaona, hiyo ni unverified news, si ndio? Na ndio maana nimekuambia I'm yet to pick a party that I will
Run with it.
So hiyo ni story, na ndio story ishike utamu, lazima watu waitafutie nini nini nini, unaona, waongeze ka
Chumvi nini?
Chumvi chumvi.
Kachumbari.
But sasa unaweza ongeza chumvi ikwe uongo, unaona? Kwa sababu wewe ukiweka mchuzi chumvi mingi, hiyo mchuzi utakula kweli?
Lakini si inakukalia uongo.
Okay, at some point inanikalia
Angalia, for example, unaona Kenya wanasemanga politics is regional. Unasikia? Like unaona kama UDA, obviously tunajua huku kwetu UDA ndio kusema. Ukienda ODM, Nyanza huko nini sijui Western.
Ni Nyanza.
DCP saa hii na hizo PNU, Jubilee pande ile.
Jubilee.
Sawa? Haya, Maraga ametoka
Nyanza.
Wacha Nyanza, Kisii.
I think Kisii bado iko Nyanza ama?
Ndio, but sasa nitaka kukuexplainia kitu. Maraga ametoka Kisii. Alafu inasemekana Matiang'i ni very strong na pia yeye ametoka Kisii.
So najua
So inasemekana Maraga amewekwa atem Matiang'i, unaona? Aharibie Matiang'i.
Tuongee tu kweli, Zeze. Tuongee tu kweli. Ukiangalia hivi tu hata bila kuvaa miwani, with your naked eyes, unaona kama Maraga anaweza tame Matiang'i?
So umekubaliana na mimi Matiang'i is strong. Umekubaliana na mimi Matiang'i ako na nguvu.
Unajua kuna ile
So watu wanashangaa mbona Maraga asimame basi.
I don't know. Hii kitu
Ni kama saa hii pia wanaleta ile propaganda, Ndindi Nyoro ni project ya Ruto, itabidi asimame ndio urais, ndio avuruge huko.
Asimame nini? Hawezi. Hawezi.
Hawezi?
Hawezi. Unaona kwanza hii nini, hii mambo ya presidential. Presidential kwanza akufai hata raundi kukuwe na any Kikuyu someone from Mount Kenya asimame any presidential seat.
Kwa nini? Na ni wa Kenya?
Okay, ni wake, okay, yeah, that's a valid question.
Eh? Why not?
Cause unajua kuna hii mentality watu wanaona ati nikaa hao watu wako
Wamekula sana.
Wamekula sana, nikaa wako na entitlement ya kuwa hapo sana. But mi nilikuwa naonelea juu kuna time kulikuwa kumekuja mtu alikuja na idea fiti sana na nikasupport, na hata iliko kwa news, iko kwa news records KTN hiyo time wa record, nikisema, niliwaambia huyu mjamaa anaitwa Ekuru Aukot, hiyo time amekuja na kitu mzuri sana inaitwa Punguza Mzigo. Na hii Punguza Mzigo itasaidia Wakenya kwa sababu hii Punguza Mzigo ilikuwa inasema tupunguze hii malegislative nini zote hizi maviti mingi tuko nayo.
Tupunguze wabunge, tupunguze ma MCA.
Yani irudi kama
Nini kaunti zikuwe 8 kama kitambo.
na Ikikuwa county ikikuwa 8, tubaki na MCAs. Unapata? Kwa sababu hao ndo wako ground, MCAs na MPs.
Wakuwe wengi.
MP, MCAs wabaki, MP wakuwe na sasa hao Zikuwe 8.
Counties reduce.
Yenye iko fit, yenye nilikuwa naona hiyo time ilikuwa ina make sense sana. Sijui mbona alivurutiwa chini ama hiyo mbona hiyo gava iko adopt hiyo kitu iweke kwa ichukue kama yake. Kwa sababu ukiangalia hata mimi nishaikaa tu na mdemu hivi chini. Hata si wa hii county. Alikuwa ametoka sijui ni wapi huko. Nikamuuliza, women rep wenyu anasaidia nini huko?
Hiyo ni swali ya maana. Hata juzi nilikuwa nauliza mtu women rep wa Uasin Gishu.
Ni nani kwanza?
Ni Sholei.
Oh.
Ni Sholei. Lakini sasa Sholei,
Na bado ndo deputy speaker kwa nini?
Kwa bunge.
Kwa bunge.
Basa Sholei mambo ya women rep ni kama alisahau. Sasa hii anapiga tu national siasa huko. Kupigana na kutetea president nini. But anyway, tutafika hapo, turudi hapo kwako Huruma. Umesema utapunguza crime. Utatafuta njia ya kutafutia vijana kazi hapa kule hapa kule.
Wajijenge juu najua wako na opportunity ya kujenga, si kuwatafutia kazi per se ati kwa ma institution na nini na nini. But tutajaribu kunegotiate na nini. Cause unajua tena hiyo si ati ni kitu naweza peke yangu kama MCA. Nitakuja nitafute governor wa hiyo time, tukae chini, tujue vijana masaa ya jioni saa hii mwache wauze. Saa 3 wauzangi sana, hata saa 3 wanakuwa wamefunga.
Oh, wanapigana tu ka 2 hours labda.
Juu saa hiyo ni mtu mwenye anatokea job, umelipwa 500 yako, unaona hii kitu ni 200, si nichukue. Unachukua, umesaidika wewe na yeye pia amesaidika. Unaniget?
Lakini sasa unasema ni time ya mayouth, vibe ya mayouth ndo saa hii inashika. Lakini mayouth wenyewe tunajua wachache sana wanaenda kupiga kura.
So kuna kitu nimeanza kufanya. Sensitization ya voter registration. Hata nawaambia tu yani hata unaweza isema tu kaa kijokes, but ita sink deep later. Cause unaanza kuonyesha ni muhimu sana kuwa na kura. Tumeweka decision pale kwa ballot kwa sababu hapo ndo sauti yetu itasikika. Sisi hatutakuwa na hiyo opportunity ya kukaa kwa board rooms, meetings nini hizo, hatutakuwa na hizo chances, but pale kwa ballot tuko na say, kwa sababu tukienda hapo, hapo ndo tutaekea kura yetu na hapo ndo tutaamua nani ndo anatuongoza, unacheki? So hiyo ndo kitu nimeanza kuambia vijana. Na niwaambia, ukitaka kujua mtu bloody fucking ni mtu aina gani? Kitu ya kwanza, ana kura. Kitu ya pili, ako na ukabila. Kitu ya tatu, ako na wivu. Na nne sasa ni huyo mtu ni mtu apendi maendeleo. Ujue huyo ni mtu blood fucking kabisa.
Hizo ni point safi sana. Kitu ya kwanza, hana kura.
Hana kura.